Mwanaharakati maarufu Mange Kimambi ameibua mjadala kuhusu uchaguzi wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akieleza kwamba demokrasia ya kweli inapaswa kutumika kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho. Katika maoni yake, Mange Kimambi ametaja sababu tano kuu za kumpongeza Tundu Antipas Lissu kama chaguo lake binafsi la uwenyekiti, huku akitoa changamoto kwa uongozi wa sasa unaoongozwa na Freeman Aikaeli Mbowe. Mange Kimambi amesisitiza kuwa licha ya mchango mkubwa wa Mbowe katika historia ya Chadema, wakati wake umepita na chama kinahitaji mwelekeo mpya ili kurejesha ushawishi wake wa kisiasa. Aliongeza kuwa makosa ya kihistoria kama kumkaribisha Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015 ambayo yaliathiri imani ya Watanzania kwa chama ni sehemu ya sababu za kushuka kwa Chadema. Aidha, amehoji kuwa Lissu ameonyesha kuwa na maono mapana zaidi, jambo ambalo linatoa matumaini ya uongozi bora ndani ya chama. Mange pia amegusia tofauti ya ushawishi wa kisiasa kati ya Mbowe na Lissu, akibainisha kuwa Lissu bado ana nguvu na ari ya kupambana kisiasa ikilinganishwa na Mbowe ambaye kwa mujibu wa Mange hana tena nguvu ya kuhamasisha wanachama. Amehitimisha kwa kusema kuwa demokrasia ni muhimu zaidi ya majina, lakini anapendekeza Chadema kupisha kizazi kipya cha viongozi wenye nguvu na mwelekeo wa kisiasa ili kuimarisha demokrasia nchini. Kwa tathmini ya kina, Mange ametoa rai kwa vyama vya siasa Tanzania kufuatia mfano wa nchi nyingine kwa kuondoa viongozi waandamizi pindi wanaposhindwa kurudisha mwelekeo wa vyama vyao. Huyo ni Mange Kimambi, na hayo ameyazungumza Mange Kimambi, mwanaharakati maarufu, ambapo unafahamu ya kwamba kwa sasa kunalo vuguvugu kubwa na zito ambalo linaendelea nchini ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho taifa, ambapo minyukano imekuwa mikali baina ya miamba miwili ambayo ni Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu, lakini inaonesha ya kwamba mzigo umeelemea kwa Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu anayo nafasi kubwa ya kuweza kumshinda Freeman Aikaeli Mbowe. Hii ni kulingana na jinsi ambavyo umma umekuwa ukizungumza pamoja na wanaharakati mbalimbali, wakiwemo wanasheria mbalimbali, ya kwamba Tundu Antipas Lissu anafaa sana kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kwamba anafaa kukiongoza chama hicho. Mtazamaji wangu, hebu twende tukaangazie tena taarifa nyingine kubwa kutokea Makete, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Makete Ibrahimu Ngongo anawaambia wajumbe wamchague Tundu Antipas Lissu na kwamba Mbowe hafai na hatoshi. Na mnukuu hapa bwana huyu Ibrahimu Ngongo anasema, wajumbe mchagueni Tundu Antipas Lissu, Mbowe hatoboi, Chadema Makete. Mwenyekiti wa chama hicho wilaya Makete Ibrahimu Ngongo ametoa wito kwa wajumbe wa chama kumpigia kura makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa wenyekiti wa taifa unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Ngongo amesema kuwa Lissu ametoa mchango mkubwa kwa chama, akitaja kuwa nusu ya maisha yake ameyaweka rehani kwa ajili ya kukitetea Chadema na wananchi wa Tanzania. Ngongo amesisitiza kuwa ni wakati wa Freeman Aikaeli Mbowe kuachia nafasi ya uwenyekiti na kumpa fursa Tundu Antipas Lissu ili kuimarisha chama na kurudisha amani nchini. Mtazamaji wangu, kwa sasa jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakienda, jinsi unavyotazama na jinsi unavyosikia juu ya vuguvugu zito linaloendelea kwa sasa nchini ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho taifa, wewe ni yapi maoni yako ama Ni upi mtazamo wako? Share maoni yako na mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.